Wana Simba amkati tamaa.
Ya mpaka tuone filimbi ya mwisho imepigwa, tutaamini kwamba Simba imeshapoteza pambano. Lakini zaidi ya hapo bado mechi itakuwa inakuwa ni ngumu zaidi.
Hii inatoa tafsiri gani kule katika mchezo unaofuata?
Ni mechi ambayo inatupa nguvu kufuatia mechi inayofuata. Inatupa nguvu kwa mechi inayofuata. Inatupa nguvu, inatupa uwezo wa kujua kwamba mechi inayofuata imetupa confidence ya kuweza kushinda mechi inayofuata.
Na.
Yeah.
Wana Simba wanasema dakika za jioni kabisa kipindi cha kwanza mmeshindwa. Wapi mlikuwa na ugumu?
Siku hizi mpaka uone filimbi Simba akicheza sasa hivi mpaka uone filimbi imepigwa.
Yaani?
Kama filimbi haijapigwa ujue mechi bado haijaisha hiyo.
Na mpaka dakika ziongezwe.
Na sasa hivi Simba mpaka goli lisipopatikana tutaongeza dakika ambazo zifike 120 mpaka tupate goli.
Mpaka pate goli.
Ndio neno linaitwa ubaya ubwela.
Huu ndio ubaya bora kila sehemu mchungaji.
Ya, yani zitaenda hata 120. Ili mradi goli liingie.
100?
Ya. 100 hata na 20 zitaenda.
Wanasema ile penalti bwana wanaponda.
Je, mechi ile wao waliocheza walishindeje? Ni kweli mpaka dakika za mwisho goli ilikuwa juu. Lakini na wachezaji wamejituma mpaka dakika za mwisho.
Uko na wazo inakuwaje?
Alafu si kwa nini sasa hivi Simba sasa hivi mpaka uone filimbi imepigwa. Simba usikatie tamaa. Ukikatia tamaa umekwenda na maji. Ya.
Mchungaji. Ukikatia Simba usikatie?
Ukikatia tamaa Simba umekwenda na maji. Simba mpaka uone refa kapiga ile filimbi fie fie fie, utajua pambano limeisha. Zaidi hapo ujue pambano bado linaendelea.
Performance ya Joshua Mutale vipi mchungaji?
Hawaamini. Joshua Mutale anazidi kuimarika siku inavyozidi kwenda.
Lakini wengi wanamkatia tamaa mchungaji.
Nasema hivi, kwa mimi leo muangalia leo, ukiangalia muda alioingizwa Joshua Mutale, muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika. Unaona mtu anakata tamaa sio mtu wa mpira. Leo mbona kacheza vizuri sana kuliko siku nyingine. Kwa hiyo naye anahitaji muda, huyu anahitaji naye maombi. Mtaendelea kumuombea kama mlivyoombea Ateba, kama mlivyoombea Mukwala, naye atafanya vizuri. Anambadilika siku inavyozidi kwenda. Kwa hiyo ni maombi tu yatambadilisha ya.
Maombi.
Maombi tu. Kila kitu sasa hivi kinaenda maombi. Wewe sasa hivi kila mtu anasema kaombewe. Tofauti na zamani. Zamani unasema watu waende kwa waganga, lakini sasa hivi kila mtu anaenda kuombewa.
Unafurahi lakini.
Ya, leo sasa hivi ni kuombewa. Kuombewa sasa hivi ndio mambo yaliyobaki sasa hivi. Kwa hiyo sasa hivi Simba itafanya vizuri kwa sababu tayari maombi takriban wachezaji wote wa Simba washapata maombi. Hivyo hata ushindi wa leo ni wa maombi tu. Maombi tu.
Performance ya Jean Charles Ahoua vipi?
Kama kawaida, yupo kama hayupo, anaenda kama haendi. Sio, unanielewa mpaka hapo? Jean Charles Ahoua anaenda kama haendi. Sasa hivi wanamponda, sasa hivi hawezi kumponda tena. Ni mchezaji ambaye alikuwa benchi lakini alivyoingizwa kaingiza kaleta kitu.
Namba zake.
Ni mtu ambaye anaonekana kwamba anatumia akili kuliko nguvu. Kwa hiyo mwalimu wa Simba tumegundua kwamba alikuwa anampanga kwa sababu tayari ashajua kwamba huyu ana kitu. Ila shabiki wa Simba walikuwa wanamkataa. Wao watoke sio nani anazingua, lakini ni mtu ambaye anaonekana kwamba mechi nyingi sana katubeba. Kuwa na pointi magoli 7 si kazi nyepesi. Akiwa kama anacheza kama namba 10. Ni mtu ambaye anaonyesha kwamba ana kitu tofauti wanavyojua watu wanavyofikiria. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua muda unavyozidi kwenda na muda unavyozidi ligi inavyozidi kuendelea anazidi kufanya vizuri zaidi ya hapa. Tumeona mtu kama Elia. Umeona? Elia sasa hivi anachomsumbua ni pumzi. Kwa hiyo akicheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu atafanya vizuri zaidi.
Elia Mpanzu amecheza leo lakini ametoka kabla dakika 90. Vipi?
Ni mtu ambaye anahitaji pumzi. Pumzi ya Elia Mpanzu bado inahitaji wakati. Yaani mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne utamkuta atakaa kwenye fomu. Ni mchezaji mzuri ambaye anapiga tena anatumia miguu yote. Mimi ninachopenda miguu yote anatumia. Kwa hiyo nafasi yote ambayo yupo anaweza kukupa kitu chochote. Kwa hiyo Elia atatupa kitu ndani ya Simba na akashaanza kutuonyesha kitu ambacho anacho. Kwa hiyo kisema sasa hivi inalika.
Christmas inalika hiyo.
Hiyo pilau kuku zitalika sasa hivi.
Lakini
Lakini zaidi hapo hali ingezidi kuwa mbaya zaidi. Hali ingekuwa mbaya zaidi.
ingekuwa mbaya zaidi mchungaji.
Na wangeongea sana watu wa Yanga. Na kesho tukiwapa confidence ya kushinda mechi ya kesho. Yaani mechi yote kutoa sare. Tungewapa confidence kubwa sana ya kushinda. Nashukuru Mungu amepata sare, siku leo tumeshinda na mimi nategemea kesho tutapata sare. Wengine tuache kwa gepu kubwa zaidi. Yeah.
Mchezo unaofuata dhidi ya Singida Black Stars mchungaji.
Sasa niwaambieni, hakuna mechi nyepesi kama ya Singida. Hakuna mechi ambayo ni nyepesi. Hakuna mechi nyepesi kama ya Singida. Mechi ya Singida ni nyepesi zaidi, maana ni watu ambao wanacheza mpira. Singida wanacheza mpira. Hao kwa wanacheza mpira, wao wanazuia tu. Sio unaelewa? Yaani hao wanatumia nguvu, wanazuia. Wao kwa wanataka sare. Sasa Singida yeye anataka ushindi, kwa atafunguka. Kwa akifunguka atakutana na kina Ateba sasa. Kwa hiyo mechi ambayo mimi nakwambia ni Simba atashinda kiurahisi zaidi kuliko mechi ya leo. Katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu.
Sio kama ndio kwa mechi ngumu mchungaji.
Hapana. Ile ugumu majina tu. Mechi mtu anayefunguka anatafuta ushindi tofauti na mtu ambaye anataka sare. Kwa hiyo hii mechi ya leo wao wanataka sare, ndio maana kwa haufunguki. Kwa hiyo mechi ya Singida naipenda maana watafunguka, na wakifunguka Simba naye atafanya lake. Hawa walizumua kuzuia tu muda wote na kulala chini.
Kwa hiyo huwezi kupata matokeo. Matokeo lazima yalikuwa magumu. Narudia tena. Katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ni mechi ya leo, ambao wao JKT waliamua wao kutocheza, ni kutumia nguvu na kuzuia. Full stop. Mechi ya Singida nakwambia ni nyepesi. Wao wanatafuta na wao goli, wanatafuta ushindi. Kwa hiyo kwa sababu wataingia watafuta ushindi, ndio utakapoona kina Ateba na kina nani na kina Mukwala wakiwa wanaisaidia Simba kupata magoli. Narudia mara ya mwisho sasa. Hii mara ya mwisho. Mechi ya Singida itakuwa ni nyepesi zaidi kuliko hii ya leo. Mechi ya Singida, Singida anahitaji ushindi. Si unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo watafunguka. Simba ndio atafanya ya kwake. Mechi ya leo JKT wao walikuwa na block. Mipira isiende na kutumia nguvu. Kwa hiyo ndio mechi ambayo ilikuwa tight kuliko mechi zote kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi ya Singida ni nyepesi zaidi kuliko hii ya leo.
Kwa tegemeo makubwa katika mchezo unaofuata.
Mechi hiyo ni nyepesi zaidi na Simba atashinda. Tena anaweza kashinda hata goli nyingi mechi ya Singida.
Watani zenu wako Dodoma, mchungaji.
Hawa mimi siwapigie hesabu, kila mtu sasa hivi ashinde za kwake. Sasa hivi nikisema mchungaji anasema mimi nawaloga. Sasa hivi siwasemei tena Yanga. Maana nikisema tu Yanga wanafungwa. Kwa hiyo sasa hivi sizungumzi.
Unawacha.
Wananipigia mpaka simu watu wakubwa tu wananiambia bana, wewe ukisemea Yanga yetu unapata matatizo. Kwa nini usinyamaze usemee simu yako? Na mimi sasa hivi nimeamua naisemea Simba tu, Yanga naachana nao. Maana nikisemea itafungwa. Mimi nikitamka kitu hapa lazima kitokee. Kwa hiyo mimi na wasiwasi nikiisemea Yanga itapoteza. Kwa hiyo sitaki niisemee. Kwa hiyo Mungu atajaliwa kama watashinda haya, kama itakuwa vipi wenyewe huko. Kwa hiyo sio kama zamani, mechi ya kesho wanafungwa. Sasa hivi mimi nastiki na Simba tu.
Nikushukuru sana.
Asante, Mungu awabariki sana.